Ngazi ya serikali za mitaa kwa kushirikiana na uongozi wa serikali pamoja na wajumbe. Pia tunatoa elimu ya makuzi na malezi na lishe kwa upande wa zile daycare zinazolea watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 5 mpaka na kuendelea. Tunaenda kutoa hiyo elimu ya lishe kuanzia maandalizi ya chakula na ubora wa chakula na chakula bora ili kumpatia mtoto aweze kuwa na afya bora.
Hiyo ni swala la msingi sana. Umesema ni kwa ajili ya watu wote.
Yeah.
Na tatizo kubwa sana sana, uko nafasi mbili, wewe ni baba nafikiri, na pia ni mwakilishi kwenye ni afisa uhusiano.
Ndio. Ndio.
Wazazi wengi sana sana wa kiume wamekuwa wafuatilii mwenendo wa lishe kwa watoto wao.
Ndio.
Wamekuwa wakiamini wakiacha pesa nyumbani ama wakishafanya shopping ya vitu tofauti, mtoto amekula, ameshiba, ameendelea vizuri. Nafasi yako inakuwaje? Na japo tuna mzazi, lakini pia nilitaka tufanye vyote viwili. Nafasi yako kama mzazi.
Mimi ni baba pia. Mimi nafasi yangu pia ni kumwelewesha aiza mdada wa kazi ambaye atakuwepo anasaidia kulea wale watoto, lakini pia kukaa na familia yangu, aiza mke wangu, kumwelewesha umuhimu wa kumpatia mtoto lishe bora.
Inakuwa ngumu sana kwa ukimuuliza hata kusaga mara mwisho kuingia jikoni kupika, at least kuandaa vyakula ambavyo anahisi vinaweza vikatengeneza ukuaji mzuri wa mtoto, imekuwa ni ngumu sana. Huu utamaduni tunauacha lini?
Ni kweli ni ngumu, ila tunatakiwa tujitahidi kama wazazi kujua vyakula bora na vipi vya kumpa mtoto ili aweze kuwa na afya bora.
Okay, karibu sana Bwana Saidi Mwinjuma. Unawakilisha wazazi leo, na jukumu kubwa sana ambalo wazazi wanalo ni kuhakikisha mtoto anapata makuzi mazuri pamoja na lishe ambayo inastahili ili kukua na kuendelea kuwa bora zaidi. Jana tumezungumza hapa na mtaalamu mmoja pia wa afya ya watoto akasema mtoto anakuwa vizuri, anakuwa na akili, anaweka ushirikiano, anachangamka, lakini akikosa lishe nzuri vyote hivi vinaweza vikatoweka. Wewe ni mzazi, nafasi yako unaijua?
Ya, kama mzazi nafasi yangu ndio nimejua, sababu bahati nzuri ya asasi za kiraia zinajitahidi sana katika kutupatia elimu kama wazazi. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuzingatie sana yale maagizo ambayo tunaelekezwa na wataalamu wetu katika masuala ya kuandaa hivyo vyakula, kwa sababu sasa hivi kutokana na ubizi wa maisha, wazazi wengi sio washindaji wa nyumbani, si baba si mama, watoto tu wanaachiwa kulelewa mahouse girl au majirani. Kwa hiyo ni wengi wanakula vyakula hivyo vifungashio. Sasa na ndio kama mtaalamu wetu alivyosema hapo, vyakula vya kufungashwa hivi ndio vina chumvi nyingi, sukari nyingi na vinaleta athari katika makuzi ya mtoto. Sasa kwa hiyo wazazi watakiwa tuzingatie kwa ajili ya maandalizi sasa ya vyakula majumbani kwetu. Hata kama unamwachia house girl, basi unamwachia ratiba kamili mtoto atakiwa ale vipi. Kwa hiyo inabidi tuzingatie.
Okay, bado tuko hapa na tumepata good news kwamba bana tuna saa zima hapa la kuzungumza haya mambo kwa sababu ni mema sana. Lakini shukuru pia kwa Juliet Ngarabali, mwandishi kinara, lakini kuna Charles Kusaga, mratibu wa klabu waandishi habari mkoa wa Pwani. Turudi kwa afisa lishe. Afisa lishe ni Gen Z, na generation ya ma Gen Z sasa hivi ndio baba ndio mama, wanaishi ki Gen Z Gen Z. Tumeshuhudia kuna msemo wanasema baba digital, unamlelea mtoto kwa WhatsApp call ama kwa kumpigia tu simu kujua anaendeleaje anaendeleaje, na madhara yamekuwa ni makubwa sana. Kila mtu yuko busy, masingo mother wamekuwa wengi, utofauti umekuwa mkubwa sana. Nataka kanuni ambayo ni rahisi kabisa kumwezesha mtu yoyote ambaye anasikiliza redio sasa hivi ili kuweza kutenga muda wake na kutenga lishe ambayo inamsaidia mtoto kukua vizuri. Tumepata janga kidogo sasa hivi, Mtoto mdogo unaona anakunywa energy drink kwa sababu inauzwa shilingi 500, anaweza akanywa njaa ikakata akaendelea na mambo mengine. Mtoto anaenda shuleni anapewa hela ili ajiservice njiani, anaishia kula ice cream mchana mzima, anakula na chips umesema nyingi, lishe inaisha hapo. Tunakutana jioni, labda nimpatie shilingi 600 au 700, aende akatafuta chakula kingine, ale miguu ya kuku, tumbo kidogo, maisha yameendelea. Una jukumu hilo la kuzungumza na hii generation, unawaambiaje?
Mimi ningependa kuwasisitiza walezi pamoja na wazazi ambao ni mara nyingi wanakaa na watoto kuhakikisha kwamba unaandaa chakula cha mtoto wako nyumbani. Hata kama anaenda shuleni, tenga muda, muandalie chakula chake kwa kuzingatia kanuni. Punguza matumizi ya chumvi, punguza matumizi ya sukari. Na kwa kufanya hivyo utahakikisha mtoto wako anapata mlo kamili, mlo ambao utakuwa na vile virutubishi vyote muhimu ambavyo vitaenda kukidhi mahitaji ya kilishe ya mtoto. Na hilo moja, lakini la pili ni vizuri kwa wazazi kuepuka vyakula vya viwandani kama ambavyo nimesema. Kwa ni vizuri kwa sababu kama utatenga muda wa kuandaa maanake utaviepuka. Lakini pia nitoe wito, badala ya kumnunulia mtoto pipi, keki, chocolate, basi muandalie matunda, kwa sababu matunda pia yana sukari. Na kawaida jinsi ambavyo mtoto utamzoesha ndivyo ambavyo atakuwa na ile desturi mpaka ukubwani. Kwa hiyo kama utamzoesha mtoto wako kupendelea kula vyakula ambavyo ni halisi, asilia, visivyo na sukari nyingi wala chumvi nyingi, kuna uhusiano mkubwa wa yule mtoto kujenga yale mazoea ambayo itampelekea atakapokuja kuwa mtu mzima azingatie ulaji unaofaa pamoja na mtindo mzuri wa maisha, ambayo ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwenye miaka ya hivi karibuni.
Okay, bado tunabaki na mtaalam. Maandalizi sasa ya vyakula. Tuna utamaduni wa familia zetu kuandaa lishe ya mtoto. Ile lishe inavyokuwa nyingi ni mpaka iishe, hata kama imejumuisha vyakula ambavyo vilikuwa vijakauka vizuri, ambavyo vimekauka vizuri, mtu anaweka dagaa, anaweka vitu vingi, anarundika kwenye kitu kimoja, anasaga akiwa anaamini kwamba ndio inamfanya mtoto akue, pengine kimevunda au kimeharibika, lakini utamaduni ni mpaka kiishe ndo kisagwe kingine, whatever ni kilo 20, 30, vyovyote vile. Tupe formula sasa ili uweze kutengeneza lishe ambayo imebalance, ina kila kitu na mtoto akitumia anapata lishe bora. Tunafanyaje? Kwa sababu kwa wakati mwingine unaweza kukuta wanga imezidi kuliko kitu kingine, ana balance vipi hiyo?
Ni kweli kumekuwa na hiyo tamaduni na mara nyingi tumekuwa tukiandalia watoto unga wa uji ambao wenyewe kwa mtaani tunaita ndio lishe, lakini lishe haipatikani kwenye kitu kimoja. Kwa ni lazima uhakikishe kama mzazi au mlezi unaweka uwiano ambao umewiana. Ninaposema uwiano namaanisha unga wa mtoto wa uji ujumuishe kundi la chakula angalau moja kutoka katika makundi 6 ya vyakula ambayo yanatokana na mwongozo wa kitaifa wa ulaji. Kwa sababu kutokana na mwongozo wa kitaifa wa ulaji unaonesha kuna makundi 6 ya vyakula. Sasa ili kuhakikisha mtoto wako anakuwa na lishe bora kutoka kwenye uji unaomwandalia, hakikisha uji wako una kila kundi moja kutoka katika yale makundi 6 ya vyakula. Ndiyo.
Makundi 6 vyakula. Nafikiri baadaye tutakuja kujua makundi 6 vyakula, isije kawa tunajua tu makundi 6 vyakula ni nini na nini na nini, kwa sababu mtu anaweza kaona makundi 6 akiweka mchele, akiweka muhogo, akiweka sijui mahindi, akiweka nini, ni vitu 6, kumbe vyote ni wanga. Inawezekana hivyo. Asante msikilizaji, tuna nafasi pia kuendelea kushiriki na sisi moja kwa moja kupitia namba simu 0615, tupigie simu 396206 popote ulipo, tukijumuika na wewe swali lolote kuhusiana na afya ya mtoto, ukuaji wake pamoja na lishe, tuambie 0615396206. Kuna swali ambalo nilikuwa nataka mzazi utuambie, kuacha pesa, kumpatia mtoto pesa ili aende shuleni bila kumfanyia monitoring, kujua atakula nini, atafanya nini, ni kwa sababu tunashindwa kuwa na maandalizi bora au ni aondoke tu aache kelele?
Kwa kweli ndio kama nilivyosema mwanzo, narejea kutokana na hali ya maisha sasa hivi jinsi yalivyo, tunaishi maisha ya kijenzi sasa, kwa sababu Bize ndo natufanya kama mtoto na simplify tu kumpa hiki ili mradi aweze kwenda, unajua atakula, lakini huwezi jua anakula nini hasa. Kwa hiyo ina maana kwa misingi iliyokuwepo ni lazima mzazi ufanye monitoring, kwa maana hata kama unampa pesa lakini ujue hicho kitu anachoenda kula basi labda kiwe natural katika hayo makundi ambayo anatakiwa, sio tu unampa tu pesa lakini ndio ameenda kununua labda pipi, pesa yote imeenda kuliwa chocolate, pesa yote si labda imeenda hivyo, vinakuwa sio sahihi.
Kipi bora, mtoto ale shuleni, ale nyumbani ashibe aende shuleni, ama sijaelewa, yani mzazi anatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha sasa kukua, kwa sababu shuleni ni kwa muda tu, akimaliza anarudi kwako.
Yeah.
Matatizo ya figo kama alivyosema madamu hapo, ina maana unaanza kukabiliana nayo wewe.
Sasa kwa kifupi, mtoto anakaa nyumbani katika masaa 24, shule ni masaa 8 tu. Kwa hiyo ina maana maisha kamili ni nyumbani. Kwa hiyo ina maana nyumbani ndio kwenye kila kitu. Kwa ina maana tangu anavyotoka uhakikishe kwamba anatoka ameshakula kitu ambacho ni bora, na anavyorudi ina maana aendelee katika mazingira hayo ya kula vyakula vilivyokuwa bora. Kwa hata kama hivi vingine vya kununua huko mbele labda ni ziada tu, lakini na ziada yenyewe ndo kama alivyosema mtaalamu wetu, basi hiyo ni matunda ambayo labda na sukari ambazo zina za asili, sio vitu vya kununua vya kufungasha.
Bwana Daud, asasi za kiraia zinawafikia wazazi chini, zinakutana nao, zinawaelimisha, wanapata hiyo elimu na wanasemaje?
Ndio. Ya asasi za kiraia zinafanya shughuli, zinawafikia wazazi chini kabisa. Cha kwanza tunachokifanya, tunakwenda kwenye ngazi ya hospitali zile za kata. Kunakuwa kuna siku maalum ambayo tunapanga tunaenda asubuhi, kwa sababu wazazi wengi wale na watoto wadogo kuanzia miaka 5 wanapatikana kwenye zile hospitali au zahanati za kata. Kwa tunakwenda pale, aidha mjamzito utamkuta pale, mama mwenye mtoto mdogo utamkuta pale. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa ujumla zaidi. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye zile shule zinazolea watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia miaka 5 na kuendelea pale. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wale walimu, kwa sababu kuna wazazi wanatoa hela kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo tunawapa elimu wale walimu ili wapikie chakula kilicho bora zaidi. Tukitoka hapo tunakwenda ngazi ya serikali ya mtaa, tunatoa hiyo elimu kwa wazazi kwa ujumla wote.
Wito wenu kwa serikali huwa unakuwa ni nini wakati tukiona kuna vyakula baadhi vinapatikana ambavyo havina afya kwa watoto, vyenye madhara, huwa mnashauri vipi serikali?
Ya serikali huwa tuna washauri, mfano kuna vidude vidude wanatengeneza jamii wenzetu wa China. Vile vidude kweli kweli vina asili sana watoto. Utakuta kidude kinakuwa kama sponji, mtoto ananua shimia na wanavipenda kweli kweli. Kwa hiyo wanavyokula yeye anaona ile ladha ni nzuri, lakini kumbe kinaenda kumwasili kwa sababu ashibi, na wanavinunua sana wale watoto. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hii, kama inahitaji watoto waweze kukua na wawe afya bora, basi baadhi ya vidude vidogo vidogo wavipigie marufuku, japokuwa ni biashara wanapata kodi, lakini tuangalie kizazi chetu kwa ujumla.
Okay. Japokuwa ni kodi, wanapata kodi, lakini tuangalie kizazi chetu kwa ujumla. Hiyo nimeipenda. Mtaalamu wa lishe, kuna swali limeulizwa. Kila mtu anatoka jamii tofauti. Kusaga anatoka Mwanza, Liatu anatoka Moshi, bwana Daudi sijui anatoka wapi na wapi. Tuna makabila tofauti, na kwenye kila makabila kuna vyakula asili ambavyo vinakuwepo. Kuna anauliza hapa vyakula asili vina, unakuta kuna mtu anaamini wakila hivi ndio huwa wanakuwa giant, wanakuwa wakubwa, wanakuwa na afya bora. Mnashauri vipi kuhusiana na vyakula asili?
Asante kwa swali zuri. Tunashauri vyakula asilia vile ambavyo vinapatikana kwenye maeneo ambayo watu wanaishi wavitumie kwa wingi, kwa sababu vyakula vingi vya asili huwa vina virutubisho vile ambavyo vinahitajika. Kwa mfano, watu ambao wanatokea maeneo ya pwani kuna kiwango kikubwa cha miogo, na miogo ni chanzo kizuri Ambacho kinaupatia mwili wanga ambao utaupatia mwili nguvu. Lakini pia kuna nyuzi nyuzi ambazo zipo kwenye mihogo ukila. Kwa hiyo zile nyuzi nyuzi zitakusaidia wewe ili kuweza kuepukana na changamoto za kwa mfano kupata changamoto ya constipation, lakini pia itakusaidia kwenye mfumo mzima wa uyeyushaji wa chakula chako ambacho umekula na kupunguza baadhi ya changamoto, kwa mfano ufyonzaji wa mafuta kutokana na zile nyuzi nyuzi, zile kamba kamba huwa zina kawaida za kuto kuyeyushwa. Yes.
Okay, sawa. Maswali yameanza kuja na kama unataka kushiriki na sisi tuko hapa mpaka saa 6 kamili. Unaweza kutupigia simu na nitakuja kuruhusu simu hapa kupitia 0615396206, lakini pia tutumie ujumbe wako mfupi. Anasema makundi 6 ni yapi ya chakula na aina gani ni muhimu sana ya chakula kwenye kundi hilo?
Sawa. Makundi 6 ya vyakula. Kundi la kwanza ni vyakula vya asili ya wanyama. Samaki, dagaa, mayai, maziwa yanaingia hapo.
Hivi dagaa pia ni muhimu eh?
Ni muhimu sana na virutubisho vyake vinafanana kabisa au vinaendana na samaki. Kwa hiyo mtu anayekula dagaa na anayekula samaki wote watapata, ni chanzo kikubwa sana cha protein.
Nikajua. Zamani dadangu Juliet alikuwa ali dagaa, yani anaona ni chakula cha chini sana. Sasa hivi nafikiri akipata hii elimu ataanza kula dagaa na atawapa wajomba zetu dagaa pale.
Ni kweli. Ni kweli, na ni chanzo kizuri sana cha madini ya calcium kwa ajili ya kuimarisha mifupa.
Na si chakula cha aibu.
Hapana. Yaani hiyo dhana tunatakiwa tuitoe. Kama tunataka kuhakikisha jamii yetu inakuwa na lishe bora, tunatakiwa tutoe dhana ya kwamba chakula fulani ni bora kuliko kingine. Vyakula vyote ambavyo vina virutubisho vyote ni muhimu, ila kila kimoja kina umuhimu kwa nafasi yake. Kwa hakuna kilichozidi kingine. Labda niendelee hapo kwenye makundi ya vyakula kama muda utaruhusu.
Ndio, unaruhusu muda, karibu.
Sawa. Nimezungumzia kundi la kwanza ni kundi la vyakula vya asili ya wanyama. Kundi la pili ni vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi na ndizi. Ni ndizi zile za kupika. Mizizi nazungumzia mihogo, magimbi, viazi, yani vile vyote ambavyo tunavichimba. Na kundi la tatu ni kundi la vyakula jamii ya matunda. Na kundi lingine ni jamii ya mboga mboga, mboga mboga zote za kijani na za njano, zote zile ambazo tunazifahamu. Hapo nimezungumzia makundi manne. Kundi la tano ni kundi la jamii ya mikunde. Hapo tunahusisha maharage, kunde, njegere, choroko na jamii kama hiyo. Na kundi la sita ni kundi la vyakula vya jamii ya mafuta ambayo yanatokana na mafuta asili ya mimea. Tunasema hivyo kwa sababu kutokana na changamoto ya mafuta ambayo yanapatikana kutoka katika wanyama. Kwa hiyo mwongozo umespecify kabisa kwamba ni vyakula vya jamii ya mafuta asili ya mimea pamoja na yale ambayo yanatokana na mbegu kama karanga, yes, ufuta na vinginevyo.
Okay, sawa, leo mtaalamu una kasi kidogo, naona maswali yanakuwa mengi. Anasema huku kwetu Uswahilini kwetu mtoto akifika wiki moja tu anaanza kupewa uji mwepesi, maana mtoto anakuwa halali usiku kucha analia, wanasema ashibi. Madhara yake ya kumpa mtoto uji yakoje?
Yani hilo swali ni changamoto ambayo tunayo, na lakini tunaendelea kutoa elimu kwenye vituo vyetu vya afya, lakini pia kwenye jamii. Mtoto, mwongozo unahitaji mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama kwa muda usiopungua miezi 6. Ni maziwa ya mama pekee bila kitu kingine chochote cha nyongeza. Kwa sababu gani? Imeonekana kwamba maziwa ya mama ndio chakula pekee ambacho kinaweza kikakidhi yale mahitaji ya kilishe ya mtoto pale anapokuwa ni mchanga. Kutokana na mfumo wake wa mwili bado haujakomaa, unahitaji kujitengeneza. Kwa hiyo unajitengeneza kutokana na virutubisho ambavyo vipo kwenye maziwa ya mama peke yake. Sasa kumpatia vyakula vingine moja kwa moja utaenda kudistabu ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mtoto, kwa sababu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mtoto ndio unaanza kujitengeneza. Ni uko delicate, tunasema ni laini sana. Kwa sasa utakapompatia chakula kingine chochote, hata maji, unaweza ukasababisha mchubuko au chochote ambacho kinaweza kikamletea mtoto madhara. Anaweza akapata maambukizi au ya aina yoyote, au inaweza ikampelekea kuharisha, ambayo ni changamoto kubwa tunaipata katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Watoto wengi wanakuja wakiwa na cases za kuharisha.
Okay, kuna swali kwa mzazi hapa anasema nafikiri hii kesi huwa unakutana nao ukiwa na mtoto mdogo analia sana usiku, na tunasema kwa kabila letu huyu lazima apewe maziwa ya mnyama ili atulie.
Ndio.
Umeulizwa mzazi, ishai kukutokea na ulifanyaje?
Kwa kifupi, kama mzazi tunafanya hivyo vitu lakini tunakosea. Kama hivyo mtaalamu anavyosema, kwa kifupi tunafanya tunakosea, sababu tunatakiwa tufuate ushauri kwa ajili ya afya za watoto wetu. Mimi kama mzazi, vitu kama vimeshatokea, hata kuwapa hivyo viuji vyepesi, kweli watoto wanaanza kulia, tunawapa viuji vyepesi, lakini kumbe ni tatizo.
Okay, sasa umefika muda wa kupokea simu 0615396206, lakini na ujumbe mwingine tena hapa anasema mada leo nimeipenda, mtaalamu amechangamka, nafurahi ujapo umemuita Gen Z. Okay, sawa, niombe radhi, pengine yeye sio Gen Z. Na kuna kitu kimeulizwa, anasema kuna dhana kwamba ili mtoto, hii issue ya mtoto kulia naona imekuwa inatengeneza watoto kupewa vitu ambavyo sivyo. Anasema kikwetu lazima unywe bia mbili ili mtoto akinywa pale mtalala salama. Madhara sasa ya mama ni anamnyonyesha mtoto lakini anakunywa pombe akiamini kwamba ile sijui tunahitaje itaenda kwa mtoto, mtoto naye atakuwa amepata kitu chake, atalala hata msumbua.
Hizo ni dhana ambazo yes, ziko mtaani lakini zina madhara kwa sababu mama anayenyonyesha hatakiwi kutumia kilevi kwa sababu kuna kiwango cha kile kilevi huwa kinapita kwenye maziwa ambayo mtoto atanyonywa.
Lakini ina madhara.
Kwa mwisho wa siku unaweza ukampelekea athari yule mtoto wako na yeye akalala kwa muda mrefu, lakini pia ukaanza kumchosha kwa sababu figo zitaanza kuchuja. Kwa hiyo mwisho wa siku figo zitapata kazi kubwa, lakini pia mtoto ataanza kutengenezewa tunasema ule sasa lishe ambayo sio bora akiwa tangu ni mtoto mdogo, ni mchanga. Kwa hiyo haishauriwi mama anayenyonyesha kutumia kilevi.
Tutarejea hapa kwa ajili ya maswali mengi, na leo tumepata maswali mengi sana. Unaona kuna vyakula ambavyo mtaalamu sasa itabidi avute pumzi, alafu tukirudi ili atujibu vyote.
Hadi watoto darasa la awali tunaitishwa vikao.
Ah, tulia. Hivi vikao vya umuhimu. Hebu tusikilize kwanza.
Wazazi, nawashukuru sana kushiriki kwenye kikao. Ajenda kuu ni kuwasisitiza wazazi kuchangia kwa ajili ya chakula cha watoto shuleni ili waweze kusoma vizuri. Unajua, pamoja na fursa za ujifunzaji wa awali, ili mtoto aweze kukua kikamilifu, anahitaji pia afya bora, ulinzi, usalama, malezi yenye mwitikio kutoka kwako mzazi, lakini pia na lishe bora.
Ni kweli, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo asilimia 43 ya watoto wapo kwenye hatari ya kutofikia hatua timilifu za ukuaji kutokana na viashiria kama vile utapiamlo, umaskini na kukosekana kwa uhakika wa chakula. Mustakabali wa nchi yetu unamtegemea mtoto. Serikali kupitia mpango jumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe inalenga kupambana na utapiamlo katika aina zake zote. Wazazi na jamii kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja kuwapa watoto lishe bora.
Tangazo hili limeletwa kwenu na mradi wa Mtoto Kwanza unaotekelezwa na shirika la Children in Crossfire kwa kushirikiana na mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto TECDEN pamoja na umoja wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC.
Okay, tumerejea tena. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Na leo mada imechangamka kweli kweli. Nikukumbushe leo tunazungumzia swala gani, na kama ndo kwanza unafungua redio yako, karibu sana. Mimi naitwa Evans Nyatu, hii ni Magic FM. Tuko na wataalam, tuko na afisa lishe wa manispaa ya Kibaha Neema Bernard, lakini pia tuko na afisa uhusiano wa sasa kiraia Yukose Daudi Alfan, na pia tuna mzazi ambaye anaitwa Saidi Mwinjuma. Bwana Saidi Mwinjuma, una swali lako lingine hapa ili inabidi upambane nalo. Sasa tuseme tu Saidi sio mtaalamu, ni mzazi. Maana sasa ukimuuliza tena Saidi mambo ya vyakula, sijui sio si mzazi hapo unapata wapi pesa ya kupata hivyo vyakula vyote sita? Sidhani kama mtaalamu amesema unatakiwa mtoto kwa siku ale vyakula sita. Hii mwichukue vizuri. Kuna swali imeulizwa, kuna vyakula ambavyo sitakiwi kuweka chumvi kwa mtoto kuanzia mwaka mmoja, naweza kuvijua?
Hapana.
Chumvi tunatakiwa kutumia ila ni kwa kiwango kidogo, lakini utaangalia nature ya chakula. Kama chakula kina chumvi kwa asili, baadhi ya samaki unakuta wana chumvi, kwa hiyo inahitaji uweke chumvi kwa kiwango kidogo zaidi ya kile kipimo ambacho unatumia kwenye vyakula ambavyo havina asili ya chumvi, kwa sababu chumvi pia ni muhimu, ina madini joto ambao madini joto yanahitajika kwa ajili ya ukuaji wa ubongo wa mtoto, lakini pia ukuaji ambao ni mzuri na kuhakikisha kwamba mtoto wako atakuwa na afya njema.
Okay, anasema habari hapo studio wakuu, mimi naitwa Salma, nipo Mnazi Moja. Nauliza eti watoto wakila chakula chenye chumvi nyingi au sukari nyingi wanapata madhara gani? Sasa nafikiri imeshajibiwa hii eh? Na swali lingine watoto, okay, nafikiri amelirudia. Twende kwenye maswali mengine. Anasema je, mtoto akitumia sukari nyingi anaweza kupata madhara? Na ni mimi Masanja Mkwera kutoka Ilemela, Mwanza. Sukari, umezungumzia chumvi, akitumia sukari.
Ndiyo. Akitumia sukari nyingi mtoto ana uwezekano wa kupata unene uliopitiliza au tunasema kiriba tumbo. Sasa hichi kiriba tumbo kina uhusiano wa moja kwa moja na changamoto kwa mfano za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo tunasema ni magonjwa ya moyo, magonjwa ya shinikizo la damu, lakini pia kuna kisukari cha aina ya pili ambacho hicho kinasababishwa na ule ulaji wa sukari nyingi. Kwa mtoto akitumia sukari nyingi kwa muda mrefu anaweza akapata athari ya kupata kisukari cha aina ya pili akiwa katika umri mdogo.
Okay. Kuna swali lingine linaulizwa kuhusiana na mtoto kuwa mnene kwa jamii yao, ni kwamba ukiwa na mtoto mwembamba hata jamii itakutenga. Inabidi mtoto apate msosi sawa sawa ili awe mnene. Sasa haijabainishwa kwamba unampa chakula gani kingi. Nafikiri mzazi ushakutana na hii kwamba huyu mtoto kakonda sana, anasema bibi yake au anasema maanko kwamba pengine mama afanyi majukumu yake vizuri, na tumeambiwa hapo unene uliopitiliza unakuwa ni tatizo.
Ndio tatizo hili nilipo, ila kwa sisi wazazi ambao inabidi tuelewe kuwa unene, kuna unene tu wa mtu ambayo ni maumbile yake, alafu kuna unene wa ugonjwa kama hivyo tunavyosema kutokana na huo wingi wa sukari katika mwili. Kwa hiyo inabidi tutambue hapo tatizo ni kipi. Kama ni unene wa ugonjwa, basi tuachane na hayo matumizi ya sukari, ila kuna unene tu wa kawaida mtu kutokana na maumbile yake, sio mbaya.
Okay, na ili pengine liende kwa mtaalam mashindano ya mtoto mnene ni yupi? Yaani wamezaliwa siku moja au ni warika moja, lakini yule mnene ndo anapata sifa kwamba mama amefanya kazi yake vizuri, mtoto ana afya, hata akibebwa ni mzito na nini. Hiyo imekuwaje mtoto mwembamba na mtoto mnene hapo?
Hizo zote ni dhana ambazo tunazo kama wazazi au walezi, lakini elimu tunaendelea kuitoa kama ambavyo nimesema kwenye vituo vyetu vya huduma, lakini pia kwenye jamii, ili kwamba jamii ielewe, sio kwamba mtoto mnene ndio mwenye afya. Hapana. Mwongozo uko wazi kabisa. Mtoto ambaye ana lishe nzuri inatakiwa uzito wake uendane na umri wake, lakini pia na urefu uendane na uzito wake. Huyo ndio tutasema huyu mtoto ana lishe bora. Kwa hiyo inawezekana kwa macho ya kawaida ukamwona huyu mtoto ni mwembamba ukasema kwamba huyu ana lishe duni. Hapana. Lakini tukienda kwenye vipimo tukamkuta yule mtoto yuko vizuri, uzito wake umeendana na umri wake. Lakini huyu ambaye tunamsema ndio ana afya nzuri akawa yeye sasa ana kiriba tumbo au ana uzito mkubwa.
Sasa mtaalam, kuna swali lingine tena hapa, anasema habari hapo studio, kipindi ni kizuri sana, amefurahi. Swali, je, tende ni nzuri kwa mtoto? Maana na yenyewe na sukari nyingi.
Tende ukilinganisha na sukari yenyewe ina manufaa kwa sababu tende ina sukari, ila sukari yake imeambatana na virutubisho tofauti na sukari ya kawaida ambayo tunaweka kwenye chai. Yenyewe tunasema ni sukari ambayo haina virutubisho kabisa. Kwa ndio maana ukitumia vyakula ambavyo vina sukari ya kawaida, mwisho wa siku utasikia njaa mapema kwa sababu hakuna virutubisho vyovyote ulivyovipata. Kwa hiyo tende ni nzuri zaidi, kama utaweza kumwekea mtoto wako tende badala ya sukari itakuwa ni vyema.
Okay, nafikiri hilo swali limejibiwa vizuri sana. Habari hapo studio, kipindi ni kizuri. Swali lilikuwa ni tende, tumemalizana nalo. Tunaomba tupate maswali mengine tena. Anasema pengine anafanya maandalizi sasa ya chakula cha mtoto, anataka kujua kiwango halisi cha chumvi kinachohitajika, labda anatumia kijiko, anapimaje ili chumvi isizidi?
Sawa. Chumvi kwa mtu mzima inatakiwa isizidi kile kijiko cha chai ambacho kina gramu 5. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo inatakiwa iwe chini ya hapo. Kwa hiyo ukiweka robo yake itategemea na wingi wa chakula ambacho unamwandalia mtoto. Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakikisha ni ndogo, haifikii wala haitazidi kile kijiko cha gramu 5. Na hii nazungumzia ni chakula ambacho unakula siku nzima, sio chakula kimoja.
Okay. Cha siku nzima inatakiwa gramu 5 tu isizidi.
Isizidi kwa mtu mzima, kwa hiyo kwa mtoto ni chini ya hapo.
Gramu 5. Okay, sawa. Nafikiri wameelewa huko mtaani na kila mmoja ambaye anasikia anafahamu hilo. Afisa uhusiano asasi za kiraia Bwana Daudi Alfani, kuna swali limeulizwa hapa. Mnavyoenda kuzungumza na watu wanasemaje? Kwa nini wanashindwa kufuata miongozo ya kiwizara? Ni kwa sababu ya uchumi, kutokuelewa, taarifa kupokelewa ikiwa imechelewa, ama kawaida ya jamii?
Cha kwanza ni uchumi. Uchumi wa jamii, walio wengi uchumi wao ni mdogo. Utakuta mzazi au mama mtoto hashibi inavyotakiwa ipasavyo. Kwa sasa inapelekea anatoa maziwa madogo, kwa hiyo analazimika kumpatia mtoto uji kabla ya wakati au kumlisha vyakula vingine kabla ya wakati, kutokana yeye hashibi, hatoi maziwa ya kutosha. Kwa hiyo anaona ni changamoto, kwa nimpatie mtoto uji ili aweze mtoto kushiba na yeye aweze kutulia.
Kwa hiyo uji unatumika pale na mambo yanaendelea vizuri. Bana, hii kitu inakuwa kubwa. Madhara, kuna kudumaa kiakili kwa mtoto ambaye apate chakula bora.
Ndiyo. Na hii yote inatokana na lishe duni kwa kipindi cha kile kipindi cha mtoto ambapo tangu anazaliwa mpaka anapotimiza miaka 5. Kwa hiyo hicho ni kipindi cha msingi sana kuhakikisha lishe ya mtoto ni bora ili asije akapata madhara ya kudumaa kimwili, lakini pia kudumaa kiakili ambayo inaweza ikaathiri maamuzi yake mbeleni, lakini pia uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata sehemu ambazo tunafanya kazi, wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu fulani anawezaje akafanya jambo kama hili, ukimwangalia umri wake haviendani. Sasa pengine kulikuwa kuna changamoto alivyokuwa chini ya miaka 5, pengine hakupata lishe bora, kwa hiyo akili yake ikadumaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia lishe bora kwa kipindi cha chini ya miaka 5 ili kutokuweza kupata athari ya kudumaa kiakili na kimwili.
Na kuna dalili za awali zinazoonyesha mtoto huyu ana udumavu?
Zipo. Mtoto ambaye amedumaa utamjua baada ya kumlinganisha vipimo vyake vya uzito, vya urefu pamoja na umri wake. Sasa kuna kiwango ambacho kinatakiwa kwamba mtoto akiwa na mwaka mmoja urefu wake uwe ni hivi. Sasa kama hajafikia ule urefu, utaona kwamba huyo mtoto ana dalili za awali za kudumaa. Sasa kudumaa kimwili moja kwa moja ina mchango mkubwa na kudumaa kiakili. Kwa hiyo huwezi kuona kwa macho, lakini baada ya kumfanyia assessment akifika kliniki una uwezo wa kugundua na ukaongea na mzazi wake ukamwelekeza.
Bwana Daudi, kuwepo kwa mitandao ya kijamii kumeibua walimu wengi sana ambao wanafundisha kuhusiana na lishe. Yaani nikipata koti la mtaalamu lile nikivaa kidogo, nikining'iniza na ile ya kupima joto kidogo, kamera iko pale, naweza nikashauri mambo 1000 ambayo pengine saa nyingine si ya kimsingi. Mnapambanaje na ili wimbi nao? Wazazi wana note down, wana take, wanaenda wanawapa watoto wao vyakula ambavyo vinakuwa ni vimetokana na mfumo wa digital platform. Mtu anaingia tu kwenye AI, anaandika tu pale kidogo bila kuprove chochote, anakuja anaanza kusema. Na nafikiri umekutana na madaktari wengi wanashauri vitu ambavyo mwenyewe unashtuka saa nyingine. Mnazungumza nao hawa watu ama?
Ya, tunazungumza nao sana wazazi. Tunachowaambia wafike kwenye vituo vya afya waweze kuonana na maafisa lishe waliokuwa na uwezo na utaalamu uliokuwa sahihi kuliko kufuata wataalamu waliokuwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wale wapo kibiashara zaidi.
Na mzazi sasa hivi anaweza kagugo tu, yuko busy, anataka mchanganyo fulani hivi kijana awe Awe na akili kama hivyo madamu anavyosema, atengeneze, anaangalia, anajua ni ulimwengu wa kiganja, anaangalia kigugo kama anataka mtoto awe hivi hivi hivi, nakuja pale vitu anaenda ananunua, vinaanza kutengenezwa bila kumpima mtoto, bila kujua ABCDs. Swali langu, mnavyokuwa mnazungumza na wazazi, mnawaachia kitu gani ili kama wakitaka kujikumbusha kuhusiana na lishe wanapata?
Kuna vipeperushi ambao tunawaachia wazazi, wanakuwa wanajisomea, wanajua utaratibu wa kutengeneza lishe bora, na ambavyo vipeperushi hivyo vimeidhinishwa na serikali na Wizara ya Afya na Chakula.
Ndo vinavyotumika.
Yeah.
Turudi kwa mzazi. Mzazi bana, shughuli imekuwa kwako sasa, kwamba bana kushauriwa, mnashauriwa, elimu ipo inapatikana, lakini cha kwanza kinaanza pale mtu mwenzio anapokuwa mjamzito. Na tulizungumzia kidogo kuhusiana na generation ya Gen Z. Siku hizi mama anakodisha mpaka hata baba kwenda naye kliniki tu ili kelele za nurses na nini zisiwe nyingi. Tunaanza kuwatenga wakina mama mwanzo, hatushirikiani nao kwenye hiyo safari kuanzia ni mjamzito mpaka mtoto anazaliwa. Una nafasi sasa kama mzazi, kuna wadogo zako ambao wanakuja kuwa wazazi, kuna hii generation watu wamekutana leo, kesho wameshakuwa wazazi, unazungumzaje nao?
Kwa kifupi, sababu sisi tayari tunakuwa wazazi, na uzazi kwa mtoto ili apate malezi na makuzi bora ni pale anapoanzia mwaka 0. Mwaka 0 ina maana kipindi mtoto yupo tumboni. Ina maana baba na mama lazima muwe katika sharing ya kutosha, kuanzia makuzi yake, chakula, kuanzia tumboni mama anakula nini, kuanza kumjenga mtoto katika afya tangu yupo tumboni hadi anapokuja kuzaliwa. Na ndio maana hata kliniki wanashauri baba na mama waweze kwenda pamoja kwa kujua kuweza kuzingatia hivyo vitu kama kwa wataalamu wetu walivyokuja kutuambia kwa kwamba ni lazima tufike katika vituo vya afya. Tunapofika katika vituo vya afya kuna elimu inayotoka na wale ndio wataalamu kutokana na serikali pamoja na Wizara ya Afya. Kwa hiyo tutapata maagizo kamili. Kwa hiyo inabidi tushiriki sana hivyo vitu tukiwa kama
Na jamii na wanaume wengi sana, baba wengi wanaamini ni aibu kwenda kliniki, ni aibu.
hapana.
Nafikiri mtaalamu ana hiyo, anajua kabisa kwamba vijana bana kwenda kliniki kwanza kupata hiyo elimu, kwanza kubeba tu mkoba wa mama kumsaidia kwenda mpaka kliniki ni tatizo.
Ya, hiyo ndio nasema hapana, itakiwa tuweke katika akili zetu, sababu hizo tayari ni dhana ambazo ni dhana sizo njema kutokana na malezi na makuzi ya watoto wetu. Kama kweli unazingatia malezi na makuzi ya mtoto yaweze kuwa bora, ni lazima uzingatie vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Leo mada yetu imekuwa ni iko hot sana, na naomba niangalie tena jumbe nyingine mbili tatu ili tu wakati tunaelekea mwishoni. Tumeulizwa hapa magonjwa gani ambayo yake, nafikiri hili sio la kwetu, hili la magonjwa. Mtaalamu anashauri kuhusu lishe, hii mambo ya daktari. Nafikiri aende hospitali sasa, hii hapana. Anasema kuna wakati mtoto wa rafiki yake alikuwa akipata matatizo ya kuvunjika sana, na okay, walishauriwa kuna baadhi ya vyakula aache na nini na nini. Ngoja nisome vizuri niangalie swali liko wapi hapa. Okay, sawa. Anasema tumezungumza kuhusu dagaa. Anasema kuna watu jamii nyingine dagaa inaleta allergy kabisa, yaani mtu akila dagaa inakuwa ina allergy na nini. Vyakula gani mbadala ambavyo vinaweza vikakava hiyo sehemu ya dagaa? Hii swala la dagaa limeonyesha wasikilizaji wangu wakishua wote hawataki dagaa.
Inaonekana ni kweli. Sawa, mbadala wa vyakula vingine upo. Kwa mfano samaki.
Okay.
Samaki ni chanzo kizuri sana cha madini, lakini pia maziwa yana kiwango kikubwa cha calcium kwa ajili ya kuimarisha mifupa. Kwa kama yeye hatumii dagaa, aende kwenye samaki.
Lakini kama tuiweke vizuri, sidhani kama mtoto amemwambia atumie dagaa. Nafikiri ni mzazi anamwamulia mtoto.
Ndio hapo tunasema uchaguzi wa chakula mara nyingi ni sisi wazazi ndio tunapelekea mtoto anaamua kupenda chakula fulani na kuto kupenda chakula fulani.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa labda jamii inafikiri tuondoe hizo dhana.
Okay.
Yes.
Kuna kingine kimeulizwa kuhusiana na ma junk food.
Mapiza, mabaga, vyakula ambavyo vina lazima utoke out kwenda kuvifuata na vinatengeneza unywaji wa soda pamoja na energy drink, unaweza kuleta udumavu.
Ndio. Hizo zote ni fast foods, vile vyakula ambavyo vya haraka tunaenda tunavichukua, chipsi, pizza, donuts na vitu kama hivyo. Hivyo vyote vinaungana sasa kuleta zile athari, kwa sababu mara nyingi vimetengenezwa kwa kutumia aidha chumvi nyingi, sukari nyingi au mafuta mengi, ambavyo hivi vyote sasa vina mchango mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza pamoja na unene uliopitiliza na kisukari.
Okay.
Kwa hiyo sasa unaona mzigo ni mkubwa. Mzigo ni mkubwa sana ambao wanaweza kupata athari ambazo wanazipata kutokana na ulaji wa hizi junk foods.
Okay, sasa sisi tunaelekea mwisho wa kipindi chetu na nilikuwa natamani sana kumsikia Bwana Said akizungumza na kina baba na wazazi kwa pamoja kuhusiana na makuzi ya awali ya mtoto kabla hatujamaliza.
Napenda kuzungumza na wazazi wenzangu katika hii program jumuishi ya malezi na makuzi ya watoto. Kama nilivyosema hapo awali, mtoto anaanzia mwaka 0, makuzi yake hadi miaka 8 na kuendelea. Kwa hiyo kipindi hiki kwa kifupi, tushirikiane sana na wake zetu, tupate ushauri wa kitaalam kuhusu lishe bora kuanzia mtoto kipindi cha miaka 0 hadi huko anapoendelea. Kwa hiyo wazazi tuwe karibu sana na wenzetu kwa ajili ya kuboresha kizazi bora na watoto wetu waweze kuwa bora zaidi.
Okay, asante sana, asante sana kwa kushiriki pia. Tuko na Bwana Daudi, afisa uhusiano wa asasi ya kiraia ya KOSE. Nafasi yako sasa kuzungumza na jamii ambayo inakusikiliza sasa hivi.
Jamii naiomba ifuate ushauri wa afisa lishe ngazi ya kata, mtaa, pamoja waende vituo vya afya kupata ushauri.
Huo ni ushauri wako tu.
Yeah.
Okay, wakienda vituo vya afya kupata ushauri, na wengi wao wanaenda baada ya mtoto kuumwa na wanaenda kupata ushauri pale,
Pia kwa kuongezea kingine, wazazi pia waliokuwa na watoto wadogo zaidi wale washibe ili waweze kutoa maziwa kwa wingi, ili mtoto ashibe.
na sio wanywe energy, sababu ukinywa energy unashiba pia.
Hapana, energy ni mbaya sana.
Okay, wale chakula chenye virutubisho washibe ili waweze kupata maziwa mazuri ya mtoto.
Washibe.
Na wale ambao watoto wao wanaanza chekechea na nini, miguu ya kuku, tumbo, nafikiri kumwekea kwenye kifurushi, kifungashio, ile si mlo bora.
Hapana, waandalie vyakula vyenye virutubisho kama wazoeshe watoto wao wale mihogo, viazi vitamu, ndizi za kuchemsha, mboga mboga waandalie, kwa sababu mtoto kama anakwenda shule kuanzia saa 1, ukiamka saa 11:30 ukimwandalia mtoto vyakula vile vya asili anazoea, hata zile mikate mikate hawezi kutumia kwa sababu
Okay. Asante. Basi tunamaliza. Bi Neema Bernard, nafasi ni ya kwako kuzungumza, kwa sababu leo maswali mengi yalikuwa kwako. Nafikiri umeiona tathmini tu ya kipindi, umeona jamii na vitu vingi haijui, ina mengi sana ya kuuliza.
Ndio.
Kwa ufupi unawaambiaje?
Mimi ningependa kutoa wito lakini kushauri wazazi na walezi wazingatie lishe bora kwa watoto, kwa sababu lishe bora ndo msingi wa afya njema, lakini pia ustawi wa mtoto. Kwa kesho ya mtoto inategemea lishe ya leo ya mtoto. Lakini pia itamsaidia kwamba future yake iwe vizuri, kwa sababu hatakuwa na udumavu, hatakuwa na changamoto labda hizo kiriba tumbo akiwa tangu mtoto. Kwa hiyo hata kesho yake tuna uhakika itakuwa ni njema, hatakuwa na magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza ambayo yanatokana na ulaji usiofaa. Kwa hiyo wazazi tutenge muda ili tuweze kuwaandalia watoto vyakula vyenye virutubisho.
Okay, asante. Huyo ni afisa lishe manispaa ya Kibaha Neema Bernard, tumekuwa naye leo, lakini pia nishukuru afisa uhusiano wa asasi za kiraia ya KOSE Daudi Alfan, lakini pia tulikuwa tuna mwakilishi wazazi anaitwa Saidi Mwinjuma, si ndio eh? Asante pia. Leo tulikuwa tunazungumzia athari za vyakula vyenye sukari na chumvi nyingi kwa watoto, vyakula vyenye sukari na chumvi nyingi kwa watoto. Lakini tunashukuru pia Janet Ngarabali, mwandishi kinara ambaye ametuongoza leo, pamoja na Charles Kusaga, mratibu wa klabu ya waandishi habari mkoa wa Pwani. Mpaka wakati mwingine tena, asante kwa kujiunga nasi, tukutane wakati mwingine.
Hadi watoto wa darasa la awali tunaitishwa vikao.
Ah, tulia. Hivi vikao vya muhimu, hebu tusikilize kwanza.
Wazazi, nawashukuru sana kushiriki kwenye kikao. Ajenda kuu ni kuwasisitiza wazazi kuchangia.